Ukiachana na imani iliyokuwa ndani ya vichwa na ubongo na ufahamu wa jamii enzi hizo kwa wadada warembo au mabinti warembo kuwa pengine wakajihusisha na mambo ambayo hayastahili, na wakiingia mijini basi wanajua kuwa wanajiuza, wanakuwa malaya au wanafanya vitendo ambavyo sio sahihi katika jamii. Lakini kutoka Miss Tanzania Organization wanakwambia urembo ni heshima, na kuwa mrembo ni heshima, ni tunu, ni zawadi unayopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Miss Tanzania ni binti mrembo wa Kitanzania anayeibuka mshindi kati ya kundi la warembo washiriki wa mashindano ya kumtafuta mlimbwende mmoja yanayofanyika mara moja kila mwaka chini ya usimamizi na uongozi wa THE LOOK, ambayo ni kampuni inayojihusisha na uandaaji wa shughuli zote hizi, ambapo tusipomtaja Basila Mwanukuzi chini ya Miss Tanzania Organization, basi ujumbe huu hautakuwa na uzito. Yafuatayo ni maelekezo muhimu, mambo muhimu ya kufahamu kwa yule binti mrembo anayetamani kutimiza ndoto zake kwa kushiriki mashindano ya Miss Tanzania yanayofanyika kila mwaka. Naamini unawafahamu Miss Tanzania wengi waliopita hapo nyuma, akina Silvia, akina Rose Manfere na wengine. Sasa hii ni ramani ya mashindano ambapo inaorodhesha maeneo mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Ramani ya mashindano ni kama ifuatavyo. Kwa kanda ya Dar es Salaam, mashindano yanafanyika Kinondoni, Temeke, Ilala, Ubungo na Kigamboni. Kwa kanda ya Ziwa, mashindano haya yanaanzia mkoa wa Mwanza, yanafanyika Geita, Simiyu, Shinyanga, Kagera na Mara. Kwa kanda ya Kaskazini, mashindano haya ya Miss Tanzania yanafanyika Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Kwa kanda ya Kati, mashindano haya yanafanyika Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma. Kwa kanda ya Mashariki, mashindano haya yanafanyika Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara. Kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mashindano haya yanafanyika Mbeya, Iringa, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Songwe na Katavi. Kwa kanda ya Vyuo Vikuu Tanzania, mashindano haya yanafanyika IFM, Mzumbe, Ardhi, UDom, UDSM, Ustawi, Sauti, CBE na chuo chochote au Higher Learning Institution yoyote, yani wale wanaosoma yale masomo ya level au ngazi za juu. Tukitoka katika kipande hiki basi tuhamie katika sifa za kushiriki Miss Tanzania. Zifahamu sifa za mshiriki wa mashindano ya Miss Tanzania. Moja, mshiriki au mrembo huyu inabidi awe na umri kati ya miaka 18 hadi miaka 25. Awe raia wa Tanzania, awe na akili timamu na afya njema, awe na uwezo wa kujieleza, asiwe ameolewa na asiwe na mtoto, asiwe mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, awe na elimu kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Miss Tanzania Organization wameainisha kuwa fomu za kushiriki Miss Tanzania kwa mwaka 2021 sasa ziko tayari na unaweza sasa kujaza na kutuma maombi ili uweze kufanya usaili na kushiriki mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2021 kwa ngazi za awali, maana wilaya, mkoa na kanda, kama ambavyo nimeweza kukutajia ramani ilivyo katika kanda mbalimbali ikiwepo kanda ya Dar es Salaam, kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, kanda ya Kati, kanda ya Mashariki, kanda ya Nyanda za Juu Kusini na kanda ya vyuo vikuu.
Wanasema urembo ni heshima. Miss Tanzania Organization inakwambia kuwa urembo ni heshima. Basi usisite kumjuza mwenzako ambaye ana ndoto na ana kipaji na ana uwezo na anatamani kushiriki mashindano haya, ili basi akawanie hichi kinyang'anyiro, pengine akaibuka mshindi. Ya Mungu ni mengi. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba simu 0719460871 ili kupata maelezo zaidi na kuelekea katika kile ambacho unaweza ukafanya ili kutimiza ndoto zako. Tunamtafuta Miss Tanzania 2021. Hii ni Focus Digital, Focus DIGITO. Lengo letu ni kukufikishia habari.
Kuelewa Basila. Basila, hebu ongea na warembo wako ambao wanatamani au wanawish kuwa warembo wakubwa wa Tanzania kwenda Miss World kwa sasa hivi, ambao wanakutazama kupitia zile kanda ambazo tunatamani kufika.
Mimi nawaamsha, maana nasema ninawaamsha wachukue fomu. Mnasubiri nini? Chukueni fomu kwenye website ya Miss Tanzania www.misstanzania.co.tz. Kuna namba rasmi ya Miss Tanzania 0719460871. Kuna account rasmi ya Miss Tanzania at Miss Tanzania Organization. Chukueni form, tunamtaka Miss World. Mkijifungia alafu mkasema Miss World amechukua Jamaica, hamjajitokeza, mnakuwa mtendei haki taifa letu. Sisi tulijitokeza na nyinyi ni wakati wenu wadogo zetu, sasa hivi mjitokeze katika nyanja hii ya heshima ya Miss Tanzania na Miss World, mkaonyeshe ubunifu wenu, uzuri wenu, urembo wenu, akili. Tunataka brightness, tunataka mtu aje na project. Nyinyi ni vioo vya jamii, tunataka wadogo zetu waige mifano yenu kama ambavyo Miss Tanzania wanaonyesha mifano bora katika jamii.
Hapana, mimi najua tutakuwa pamoja na tumeanza, lakini hebu tudokeze zawadi ni lini tutaisikia?
Zawadi ya kwanza ni kwenda Miss World. Hiyo ndo zawadi ya kwanza kubwa. Hizi zingine tunasubiri sasa wadau wetu watakavyoanza kuitikia kuanzia sasa hivi, wajue kila mtu aseme mimi nitatoa nini. Yeah. Zipo jitihada kwa kweli, hatuwezi kusema jitihada hakuna kabisa, lakini zipo sana, haswa kwenye taasisi hizi labda za maliasili na utalii, TTB, lakini it is on a personal level. Labda sijui kuje kuwe na sheria huko. Unajua sisi serikali lazima kuwe kuna sheria bungeni zipitishwe ndio ziweze kutekelezeka. Lakini kwa hivi tunavyoenda hata hivi, nashukuru sana BASATA. BASATA ni wanatupa support kubwa mno kwa uwezo wao kubwa sana, tunashirikiana nao. Tunashukuru bodi ya utalii, mmemwona mwakilishi hapa. Tunashukuru wakala wa misitu Tanzania. Tunashukuru yani wadau mbalimbali ambao wanadhamini mashindano. Kwa sababu kudhamini sio tu kutoa pesa. Tunawashukuru Clouds kwa kweli, wametubeba toka 2018 tulivyomfuata Ruge akasema hichi kitu, na yani siwezi hata kusema sana, lakini it's incredible kwa sababu hichi kitu ni cha kitaifa.
Basila, naomba nikuulize swali hapo hapo la kumalizia. Wewe unahisi ni msaada gani huenda ulikuwa unahitaji kutoka serikalini?
Msaada wa mkubwa sana. Sisi
Ukiwaambia labda hujapata nafasi labda kuambia labda
kwanza kudhamini mashindano yote mazima ya Miss Tanzania. Miss Tanzania sio kitu kidogo hata kidogo, ni kitu kikubwa mno, kitu kikubwa mno. Sasa hivi Rwanda wameanza juzi juzi, na tusipoangalia tutabaki tunaangaliana na kuanza kutafuta nani wa kumlaumu. Wao wanabeba. Miss Kenya wameanza juzi juzi tu, rais wa Kenya alisema hapana, huyu mrembo akipanda pale jukwaa la Miss World anavaa sashi imeandikwa Kenya. This is Kenya. This is Kenya, this is Uhuru Kenyatta. Ukisema Tanzania unasema Magufuli rais, unasema bunge, unasema mawaziri, unasema mbuga za wanyama, unasema mikoa yetu, unasema bendera yetu. You're talking of Tanzania.
na chama kinachoongoza.
Kila kitu kinachohusisha Tanzania. Unamsema mwalimu marehemu mwalimu baba wa taifa, that's what you're touching. Kwa hiyo ni jukumu la kila mdau, kwa sababu hahitaji nguvu nyingi. Sekta binafsi na ndio maana waziri mkuu alitukaribisha tukaenda kumuona, na yeye akasema tuko tuna support, lakini bega kwa bega. Willing iko pale, sasa bado vitendo. Akitokea ya Tanzania akafanya jukumu lake, akatokea TTB akafanya jukumu lake. Sisi Miss Tanzania will be even bigger than Miss World.
Sisi tunatakiwa siku moja tuseme Miss World ije iwe host Tanzania.
Na uzuri wa Miss World maana yake ni kwamba kila nchi itangaze kitu chake kupitia mrembo ambaye ameshiriki pale.
Na mwaka jana nimefanya kila kilichowezekana, muongozi wa Miss World na Miss World mwenyewe kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu wamekuja Tanzania.